Kinachomchukiza Mungu, eti mhubiri yuko mbele, wewe uko nyuma, au wewe uko mbali, mhubiri anahubiri hapa. Hebu karibia tu, karibia uweze kuisikiliza sauti ya Mungu. Na Mungu leo ana makusudi na wewe, lakini unaweza ukashindwa kusikia sauti hii, ukakaa mbali na sauti hii. Nikuombe tu mtumishi wa Mungu, hebu karibia tu, karibia kwenye viwanja hivi, hebu sogea tu mahali hapa tuweze kukaa ili tuweze kusikiliza ushuhuda kutoka kwa mama yetu. Sogea tu, hebu karibia mahali hapa ukakaa tu kimya. Sogeeni nyinyi ambao mko huko mbali, hebu wale ambao wako pale kwenye mti pale, naomba tuamke, na ambao mko hapa amkeni tuje hapa hapa. Hakuna jua. Mnaweza mkaniambia kwamba leo kuna jua, lakini hakuna jua. Hebu amkeni tu mje mkae hapa. Tokeni hapo mje mkae hapa. Na wale ambao mmekaa pale kwenye mti pale, naomba hebu tuamke tu tuje mahali hapa. Kuna jambo lako. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Hebu amka tu uje ukae tu hapo, ukae tu utulie, uweze kusikiliza tena ushuhuda ambao mama yetu yupo ana ushuhuda mzuri. Kama wewe ni wa Mungu, kama wewe ni wa Mungu, naamini ushuhuda huu utabadilisha maisha yako. Lakini kama wewe sio wa Mungu, naamini hutaelewa chochote, hata anachokishuhudia hautakielewa wala hautakipokea. Wewe ambaye si wa Mungu, unajua kuna watu wa Mungu ambao wanalipenda neno la Mungu, lakini kama wewe si wa Mungu hutalipenda neno la Mungu. Utaona kwako ni baya, ni chukizo, linaharibu maisha yako, lakini walio wa Mungu linawagusa, linawagusa, na ndio maana wanapenda kulisogelea neno la Mungu. Basi kwa wakati huu naomba tu nichukue muda wa dakika moja mbili nipate kumsihi Mungu ili awe pamoja na sisi kwenye ushuhuda huu mzuri. Funika macho yako nami nipate kuomba. Funika macho yako nami nipate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Baba Mungu wetu, umependezwa tena tuwepo kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kulisikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako. Bwana Yesu, namkabidhi mikononi mwako Mungu, kamtie nguvu, kampe wepesi wa kueleza kila ambacho Bwana kilimpata kwenye maisha yake. E Mungu wetu, ninakwenda pia kinyume na kazi zote za yule adui, kila roho za upinzani nazing'oa na kuzipinga na kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo, zikapate kushindwa. E Mungu wetu, ukaonekane mahali hapa, ukatamalaki mahali hapa, ukawahudumie watoto wako wa kiume na wa kike walioketi mahali hapa kusikia sauti yako. Bwana, ukawabariki na ukawainue mfalme. Baba, ukawaponye mioyo kupitia neno lako la ushuhuda. Bwana, likaponye, likainue, likaokoe. Sante kwa sababu utakuwa pamoja nasi mfalme jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema na kibali cha kusimama tena mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati watu wangali duniani, shetu wamtumikie Mungu. Amen. Sisi tunapenda wale mashemasi, angalieni watoto. Tuko tunaona watu wanaacha njia, tukisimama kuhubiri, anakuja kupita katikati. Tunajiuliza huyu ni mchawi, anakuja kuloga nini? Kwa sababu hauwezi kuta taifa la Mungu linafanya kazi, wewe unapita katikati tu unaondoka. Na huyu ni mtu mzima, lubaba luzima. Haiwezekani. Watu watakuelewa je? Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye serikali, kuta serikali kwenye nakaa, hauwezi ukapita katikati. Si mnanielewa? Sasa huwezi kuheshimu ibada za kimungu namna unazoheshimu za serikali. Mungu na serikali nani mkuu? Si ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ili neno tunakuja kulileta hapa haliji bure. Wewe utaona kama kawaida, lakini sisi Mungu anaona kuna kitu.
Wewe utaona kama ni msaa, lakini Mungu anaona kuna nafsi anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekuja leo naitwa Mama Recho ama Mama Raheli, Debora na Bisheko. Bwana Yesu asifiwe. Hautasahau Debora, hautasahau Recho, hautasahau Raheli, hautasahau Bisheko, unachekaka. Amina. Pepe Yesu Kristo, maana anatupenda. Na nashukuru sana kwa wale wanakuja kusikia. Nikwambia usikie ushuhuda leo na kesho na kesho kutwa tunamaliza. Ushuhuda ni mzuri na ushuhuda unatembea na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu unaweza kusema makanisa zimekuwa mengi, watu wanakuleta maneno yao. Kweli ni vizuri kubagua, ni vizuri, lakini hapa sisi hatuji kwa sababu ya kanisa. Tunakuja kwa sababu kushuhudia, tunakuja kwa sababu kutoa neno la Mungu, tuone nani aliye tayari apokee tu. Kwa kweli dunia imechanganyikiwa, kujizuia kwenu kutokuja mko vizuri. Dunia leo imeharibika. Lakini sasa unakuja kwanza tuwa tunasoma Mambo ya Nyakati. Nataka msomaji kama yupo tayari anaweza kanisaidia. Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20, tunasoma mstari wa 17. 20 mstari wa 17. Mambo ya Nyakati wa Pili tunasoma 20 mstari wa 10 na ngapi? 17. Tukitoka hapo tunaruka, tutasoma tu hapo, tunaruka tunasoma mstari wake wa 20. Yaani tunarukia kwa mstari wake wa 22. Amen. Tusomee mtumishi wa Mungu. Biblia inasema nini?
Biblia inasema katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ile na ule mstari wa 17, hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Ndiyo.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema Israeli, Yuda, Yoshafati, taifa tatu lilitokea ili kupigana na wanani na Waisraeli. Si tuongea jana? Kulikuwa taifa moja inaitwa Waamoni, kulikuwa wengine wanaitwa Moabu, kunaitwa wengine Waseiri, na hao wote wakasema wapige Israeli. Israeli akasema hivi, sisi hatuna nguvu, lakini tutamtafuta Mungu wa Israeli aje tusaidie. Na walipopambana wakaomba, wakapiga magoti, watu wakakusanyika, wakafunga na kulia mbele za Mungu. Kukatokea manabii akawaambia, Mungu anasema hamtahitaji kupigana, ninyi simameni tu, tokeni tu, mniachie uwanja. Amen. Aliye na Mungu hatahitaji kupigana na wachawi. Wewe lala, lala usingizi fofofo, mbingu zinashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema simameni tu, hamtahitaji kupigana. Mpe mwenzako mkono, mwambie hautapigana na huyo mchawi. Mwambie wewe tu mwamini Yesu Kristo. Atakayepigana ni Yesu. Sema amen. Tusikie walipiganaje. Mtumishi wa Mungu unasema neno inasemaje? Mstari wa 22 sasa, hapo tumeruka.
Neno linasema nao walipoanza kuimba na kusifu,
wakati waimbaji wakasimama kuimba na kusifu. Sasa unaenda kupigana vita, wewe unaanza nyimbo, si watakucheka? Jamani, mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza vita, wewe unaanza nyimbo. Kwanza watakuuliza wewe umelogwa. Eva ndugu, tuko hapa. Sasa mwe mnaanza pigana, mnafika kwenye uwanja wa vita, mnaanza Bwana asifiwe. Wenyewe na masilaha kwanza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Waliookoka wako hapa. Mnanielewa vizuri? Sasa wenzenu wanaandaa silaha zile kubwa kubwa. Magari za mabombe zile kubwa. Sasa wewe na waimbaji wako unaanza Bwana asifiwe, ame ame. Kwanza wataacha kwanza kupiga vita na risasi, wanasema hivi, huyu amelogwa. Sisi tunakuja na masilaha za kubomoa. Wao wanakuwa na nyimbo. Mungu atusaidie. Hili neno likusikie namna niko na kubeba wapi. Kuna vita vikali.
Hautaki kupigana. Wewe weka Yesu wa kwanza maisha yako. Hivi vita atavimaliza. Baba tusomee.
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
Waliimba na kusifu,
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Ndiyo. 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 Yaani walipoanza kuimba wale maadui wenyewe Moabu na hao wengine wa Amoni wakavizia wa Wasieli. Wasieli si wanakuja kusaidiana, wako makundi matatu. Mnanielewa? Sasa hizi kundi mbili au wa Moabu na Amoni ni mkubwa na mdogo, ni wale watoto wa Lutu wawili, watoto wa Lutu. Mnanielewa? Sasa wakasema, yani wakawaza wanapiga Israeli, kumbe wanapiga wa ndugu zao wenyewe, wanakuja kusaidia wapige Israeli. Wanaanza kupiga kwanza ile taifa inaitwa Israeli. Twende mtumishi wa Mungu.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kwa kuharibu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri,
Walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, kwatokea nini?
wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe.
Wenyewe wakaanza kuharibiana wenyewe kwa wenyewe. Twende baba.
Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani Yuda alipokuja tu, alipomaliza kuimba akaanza kuchungulia sasa maadui wako wapi. Kumbe wameuana wenyewe. Ambia adui yako, mwambie adui yako watauana wenyewe kwa wenyewe. Amen. Chini kunasema neno nzuri baba.
Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua.
Ndiyo.
Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana.
Ndiyo.
Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana.
Ndiyo.
Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walipouana wakamalizana, Israeli tu ikaenda ikicheka, kuenda kuna gota gota ile manyara, manguo za bei. Kisha wakasema hapa panaitwa bonde la Baraka. Yaani kwenye shetani anataka kuuie, subiria kesho, ukishashinda utaitwa bonde la Baraka. Yaani shetani hana nguvu. Unapoangalia vita vyako, angalia aliyeumba dunia, sawa? Angalia aliyeumba mbingu, angalia aliyeumba kuzimu, angalia aliyeumba shetani, akaumba na wachawi, akaumba na uganga wa kienyeji. Unasema ni Mungu. Huyu Mungu ndio baba yangu, atapigana vita. Atapigana vita kama ulitubu, atapigana vita kama uliacha dhambi, atapigana vita kama unamtegemea Mungu. Unajua watu wengi wanasema hivi, kabila ya wenzetu nani, mtumishi wa Mungu. Unaweza kukaa babangu, mtumishi wa Mungu yeye mwenyewe anashika mic. Unaniambia wewe ni kabila gani? Unaona Msukuma na Mkuria kama vile ni mkubwa na mdogo. Sasa hizi kabila mbili si mko na mamila zenu? Wanaambiana ka hivi, bwana, unasema uko na Yesu? Hapana, weka kingine kitu kikusaidie. Yaani umsaidie Mungu. Utaishi tu na Yesu? Hapana, utaishi na Mungu. Kuna mganga wa kienyeji mmoja, mtaalamu, wanamuita mtaalamu. Ukienda kwake atakupa dawa, unaweka humo. Unanielewa? Ile siku tulikuwa tunaombea watu hapa, mmoja alikuja na ilinzi yake. Dada mmoja akamuuliza, hii ilinzi ni nini? Akamwambia, umeiona na kwa nini kumbe umeona na nini? Akamwambia, nimeona na ilinzi. Akamwambia natoka hapa, mlikuwa mnaombewa juzi hapa kwenye mkutano mara ya kwanza. Akaondoka na ilinzi yake. Yaani naona hiyo ilinzi ndio kubwa kuliko nani? Kuliko aliyemuumba. Unapotea. Ilinzi haiwezi kukusaidia. Inaweza Saidia ni jina la Yesu. Hakuna jina lingine linaweza likakusaidia, basi kudanganye. Acha mimi nikwambie kidogo, nikwambie ushuhuda. Katika shida na magumu nilipambana nazo katika maisha yangu. Huyu mchawi niliwaambia jana. Nilizaa mtoto wa kwanza wa kike akafikisha miezi 8, wakamuloga mtoto akafariki. Na alipofariki akalenda leta tunaona mtu akifa ile nafsi aisha kufa, bakawa wanaleta ule mtoto kwenye walienda mfuga usiku, wanamleta wanamnyonyesha maanani yangu ananyonya tena kwenye liziwa langu mimi. Hai, ukinyonyesha mfu uliye hai na wewe utaishi kweli? Si utakuwa mfu tu. Lakini namna wanavyokuja kumnyonyesha mtoto ukapita mwaka. Mwaka ulipopita nikaenda tukashinikiza mtu mmoja naenda kuuliza habari za kusema kama tujue bamuombea kama atarudi, alienda akapotea. Una mke wako ana matatizo. Muombaji ndio anaona. Muombaji anamwambia hivi, una mke wako, mlifisha mtoto, mwaka umepita. Lakini mke wako ananyonyesha ule mfu. Hitaji tulibeba, Mungu akaliacha, akaona mimi. Kwa sababu ukiwa mcha Mungu, Mungu atakufuatilia tu. Baka akasema hivi, mumuingize, mlete ule mama. Akasema mke wangu. Akamwambia, namwambia mume wangu, aliyeua mtoto wako ni mama yako, na anamfuga, na mkilala usiku anamleta mnyonyeshe liziwa mke wako. Sasa mume akaja akaniambia njoo hapa. Nikaingia ndani, nikakuta wale waombaji. Wakaniambia wewe mama unanyonyesha mauti wa mwaka mzima, mufu. Nikasema haiwezekani. Wakaniambia wewe hiyo lititi maziwa yako ukamue uone kama mtoki matiti. Nikasema kweli, nikakamua. Mnatoka maziwa. Nikasema Mungu wangu. Mume wangu akasema kweli mama yangu leo kama nitamkata na mapanga. Nikamwambia hivi, mpenzi wangu acha kuwa mkali. Hawa waombaji wanasema uongo. Mimi nishaona kama maziwa yanatoka. Mnanielewa? Nikaona moto na waka. Huyu anataka kuharibu mama yake na hasira. Nikamwambia kipenzi, wewe utakuwa naamini amini waombaji je? Akanambia, wewe nyamaza tu. Mtoto wetu amemuua. Tena wanamleta mnyonyeshe. Sio unataka afariki. Nikamwambia hivi, Mungu yupo. Na mama yako si mchawi. Na wewe unamtetea, anasema, wewe utakuwa unakuta habari barabarani unakuta unakuja kuvuruga familia yako. Usivuruge familia yako kupitia mimi. Mama si mchawi. Wewe usilione ile kaburi tulizika mtoto wetu. Sasa akafuka tena pale tuje tumnyonyeshe je. Tunaona namtia moyo, lakini najua mama ni mchawi na niliondoka wakaniambia mamako mkwe ni mchawi, atakupa uchawi uue mume wako na kukataa wewe uchawi utazaa mtoto wa kwanza wa kike atamloga, na mtoto alikuwa ni wa kike na kamloga na kamfuga. Sasa kama unabii wa kweli. Lakini kwa hekima ya kimungu, kwa Roho Mtakatifu nilionayo, sikutaka nilete matatizo kati ya baba na kati ya mama na mtoto. Sikia, ukishakuwa na Roho Mtakatifu hata taka ulete vurugu katika familia, Mungu mwenyewe ataleta njia. Mimi hapo niko naomba Mungu nife. Mungu ruhusu mimi nilogwe niondoke katika familia hii ya uchawi. Mume wangu ni mzima, wanaume wote ni wazima, lakini wanawake ni wachawi. Mume hajui kama naombaka kifo. Kwa sababu Mungu alisemaka hivi, unaenda kuolewa, ukifika huko utakaposhindwa utakuwa mchawi wa kwanza kuua, utamua mume wako. Mume hajui kama nitamuua. Na atakayekuomba muue, mama yake atakwambia leta mume wako, kwa sababu wewe uwe basi akajua kama mama ndio aliua mtoto wake. Nikapambana na jaribu, mwanaume hajui. Bakaniua mtoto, mwanaume hajui. Mwanaume anakuja kujua kama jaribu lipo kwenye maombi. Tukarudi nyumbani, mwenzetu anakasirika. Ananiambia tuhame. Nikamwambia tuweze tukahama, baba yako ashafariki, mkubwa wako nao amekimbia, na wewe tena muache mama na mama na watoto. Hapana, tukae tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliniteteaka. Ule mtoto wangu wa kwanza wanamua vile, nikazaa mtoto wa pili. Mtoto wa pili ndio pale niliwaambia kama nikamuona mama huko anakuja live. Akasema nitakuwa leo. Nikashinda kwa sababu ya uimbaji. Si niwaambia jana wenyewe mlikuwa hapa. Sitaki kurudi nyuma. Sasa ule mtoto wa pili niko naye watatu. Ule watatu kumzaa Wale wachawi kama walipanga nini, mume wangu kifo kikaenea. Mwenzetu usiku analala salama, usiku anasema nakufa. Akaniambia amuka, nakufa, ubaki vizuri. Tena hapa nikifariki usikubali kuolewa na mwanaume mwingine hapa, ukaende kwenu. Nikamwambia hamna kufa, unakufa unaenda wapi? Nakufa. Namna anasema nakufa, anaamuka. Nikamwambia unaamuka unaenda wapi? Havai, anaamuka. Unaenda wapi? Naenda kwa mama yangu. Nikamwambia unaenda kwa mamako na huvai. Nashika mtu hashikiki. Nikasema nitafanyaje? Sitaweza kumvalisha. Nguvu alizo nazo zinakuwa nguvu nyingine. Nilipambana vita kwenye ndoa, singekuwa na Yesu, sijui ingetokea nini. Nikasema, nikafungua mlango tena nikaufunga, nikamwita mdogo wake, njoo hapo mshike kaka yako. Ndio anaanza toka na havai na sitaweza kumvalisha. Wanaenda kwa mama. Yaani wanamtafuta, wameshindwa kwangu, ni wanataka waue. Mule mkwenda kumuita ndugu yake, tukamshika. Tukamwambia kuna nini? Ase wanawake na wanaume wamenipandisha kwenye anga. Wakaweka bahari chini, wakasema chagua kufa leo. Kama uchagui tunakushusha huku chini. Chagua. Akasema nachagua kufa, msinishushe. Utakufa siku gani? Siku mtapenda nitafariki. Sema siku gani? Siku mtapenda. Sinishawaambia mnishushe huku juu. Wanamweka kwenye mawingu na bahari iko chini. Yaani wamshushe kule. Yeye anaona maono, yuko anaona ndoto. Na mwa ile ndoto kaota, akatoka mwa hiyo ndoto akili zishachanganyikiwa. Nikamwambia, oh, nikampeleka kwa mama, tuishamvalisha. Baba mkubwa, baba mdogo, mwenye anafuata baba yake. Akasema mwanamke mwenye anagusa huyu kijana, bora tutauza kila ng'ombe tulio nayo, tutauza, tukatane mapanga tu. Waliposikia vile wakaogopa. Wakaniambia mama, kwenu ninyi mpeleke kwenu akaombewe. Kakaangu alikuwa muombaji wa kwetu wote. Nikampeleka kwetu akaombewe. Kumpeleka kwetu yeye ugonjwa ukaishi. Kumbe lunabaki kwangu. Hapo niko na mtoto wa miezi 3. Mimi kumrudisha kwetu kupita miezi 6 tu, tumbo yangu inaanza vimba na miguu inaanza vimba. Nilipoona miguu inavimba na tumbo inavimba, na Mungu alikuwa ameongea, ukishinda jaribu ya kuloga, ya kuwa mchawi, wewe ndo utalogwa. Nilipoona miguu na tumbo inavimba, nikasema asante Mungu, nimelogwa. Nashinda jaribu, naingia katika uzima wa milele. Nikafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Furahia mbingu yenyewe tutaishi miaka mingi kuliko kufurahia dunia. Tumbo ikaanza vimba na miguu ikavimba, tumbo ikavimba. Nilipoona tumbo inaanza vimba, mwanaume akaniambia sijawahi ona mwanamke kama na huyu. Naona mke wangu nakufa. Hapo kwa watoto wako hapo. Nikasema mimi nimelogwa. Nikamwambia sijalogwa. Na ninajua shida siri yangu, nilikaa na Mungu. Akaniambia umelogwa. Sitapata mwanamke kama na huyu tena. Basi sijui kama utaponaje. Nikamwambia mbona unatetemeka? Unajua mwanaume anakuwaka na domo neno ndefu ndefu, maneno marefu, hajaona unaugua. Ukiugua ndo anaona kama ulikuwa mzuri kwake. Wewe mwanaume akisema koma, weka na kaimbwa, unamwambia baba yangu mimi ni imbwa, tulioana na imbwa nyingine. Juu imbwa iweze kaoa imbwa yenyewe iko imbwa ya wenzake. Usiseme ameniambia imbwa, naenda kwenu. Umwambie baba kwenda kwetu usiende. Umeniambia niko imbwa. Imbwa ilikutana na imbwa nyingine zikaoana mpenzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unakasirika, hamuna vya kwenda kwenu. Ukipambana na ndoa, pambana nayo. Ukisema unaolewa, akikwambia nenda kwenu, unamwambia umeenda leta pepo, hakuna kwenda kwetu. Hapa tunazikana na kuzikana, hakuna kutoka hapa. Akikwambia hivi nenda kwenu, unamwambia hivi, mwanaume na mwanamke nani anabidi aende kwao? Nani anabidi aende kwao? Mwanaume ndio anabidi aende kwao. Inaeleweka? Mwanaume anabidi aende wapi? Kwao. Tusome kitabu kinavyosema, kitabu cha Marko. Marko 10. Nikupe hadithi usiachikake, usiachike, mpigane, mngolane meno asubuhi, muoge, muogeshane, mnaendelesha. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendelesha mpaka kinaeleweka, mnakomalisha watoto, mnazikana, mmoja anakufa, mwambia babai tumeachana kwa sababu ya kifo, si kwa sababu ya ugomvi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma ile 10 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema,
Nasema nini?
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe.
Ndio. Mtu ataacha
baba yake na mama yake, Na mkewe.
ataambatana nani? Mtu ni nani?
Mwanaume.
Mama, mtu ni nani? Tunasikia wanasema mtu ataacha baba yake, ule mtu tutamfanya mtu kwa mfano wangu, ni tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mtu ataacha baba yake na mama yake ambatane na mkewe. Kumbe ule mtu arudi kwao. Hakuna kufunga vitu uende kwenu. Hakuna kufunga vitu. Nyinyi watu niendeni kwenye manyumba zenu, msio mnawasumbua wanawake. Wababa mko huko, nyinyi watu huko, nyinyi wababa, hapana kumwambia mke wako aende kwao, wewe ndio uende kwenu. Uliacha baba yako na mama yako kaambatana na mke wako. Piga makofi, piga makofi. Wewe mwanaume, mwanamke mzima, mwanaume akisema kidogo unaanza unalilia nini? Wewe kumwambia nenda kwenu, niache na watoto wangu hapa. Wewe ndio unamtupia unamwambia nikusaidie. Na mama nikufungie babangu. Nenda kwenu, uliacha babako na mama yako kaambatana na mimi. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kusema nitatoka. Wewe mama mzima mwenye akili timamu. Uone uzinzi umezaana. Una watoto tano, wanaume tano. Wewe umelogwa na nani? Mtoto mmoja unaonaka baba mwingine anakuja, baba wa mwenzake. Basi baba yako anakuja. Wametoka tumbo moja. Baba yako anakuja. Unajiuliza Mungu wangu, aka nako anajikunja hivi. Kwa sababu ulizaazaa. Unazaa na huyu, unazaa na huyu. Mwingine mtoto hajui baba yake. Baba wa mwenzake akija, anasikia mwenzake anasema, babangu anapita hapa, ananiachia bibi. Kengine nako anasema hivi, unatesa watoto. Pambana na huyo huyo mwanaume wa kwanza. Kama mtapigana mpigane. Akikwambia nenda kwenu, anamwambia wewe nenda kwenu. Sikuja kuita, hujaambatani na mimi. Wewe ndio ulikuja hapa na miguu wako na usuruali wako kuja kuambatana na mimi. Nenda kwenu, mwambie aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikasema nilogwe, nisilogwe, hamna kwenda kwetu. Mwanaume akaniambia umelogwa, nenda kwenu ugue. Nikasema hakuna vya kuugulia kwetu. Biblia nasema kifo kitatenganisha ndoa. Nikamwambia nimeokoka, kama kufa ndakufa. Niko naugua, ule mtoto mmoja wa pili akalogwa, wa tatu naye akaanza ugua akafariki, ule wa pili na akafariki. Nikasema bafe, na mimi niko naondoka. Akaniambia mke wangu sitaki nikuzike. Nikamwambia utanizika, umezika watoto, utanizika. Mke wangu nisamee, nenda kwa. Nikasema kwetu siende. Mwanamke akafunga safari kwenda kuita mama yangu. Mama ndio wewe ndio mchukua. Nakataa, ngo hatatoka. Mama njoo. Mama na baba anakuja, mwanangu, turudi nyumbani. Bali niambiaga yeye ndio walinioesha kwa kingoa, akaniambia hivi, tumekuoesha ukasubutu kurudi hapa. Sasa na wakaniambia huyu ndio mwanaume Mungu amechagua. Sasa Mungu akasema huyu si mwanaume atakapoolewa na huyu mtoto. Nao wakasema huyo uongo wa manabii, utaolewa na huyu. Nikasema namna walinioesha mai mateso, sitarudia kwa. Kama mtoto wa kike ukiolewa unaolewa. Unasema nitaolewa, katoto kwa miaka 15 nitaolewa. Unajua kuolewa ni nini? Nitaolewa. Kuolewa si kwenda kwenda. Wewe mwenyewe hauogi. Wewe mwenyewe unanuka, utaolewa. Wewe unanuka hivyo. Wewe utajua kuamka asubuhi, uende uweke maji, uende uogeshe mwanaume, umrudishe, utaweza? Hey, uko unakuta mwanaume mzima na mwanamke bangali banganzalo mbili. Mwanaume ndio anachukua ndoo anaenda anajipelekea maji. Wewe umeolewa, umeoa. Mungu atusamehe. Katika maisha ya ndoa ni mapenzi. Mtu anaisha yambiaka mke wake, kipenzi changu, hey baby, anasema kata, wewe mama fulani, fulani njoo hapa. Kumuita mpenzi kuna kushinda. Hivi watu wanakaa wameoana, hakuna naye itana mpenzi, wako hapo tu. Yaani mtu akikuta tu mwenzake anaamka asubuhi, tunaona watu wanalala wawili hivi. Huyu anaamka anavaa viatu anaenda. Hakuna kumwambia umeamka je, uko salama? Utakuja sikia wanaanza muita, uko wapi mke wako huko analemewa na walala kitanda kimoja. Mungu atusamee.
Haiko ndio hivyo Mungu alitaka. Mungu alitaka watu waoane na wakioana waishi, wasioane wasiolewe. Maliza hiyo verse.